Mkazi wa kijiji cha Mipanga, kata ya Majimoto, wilayani Mlele, mkoani Katavi, Kisanabo Joseph mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kumuua mke wake Dalali Mipango mwenye umri wa miaka 20 kwa kumchinja kwa sababu ya kunyimwa unyumba kwa muda mrefu. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, Benjamin Kuzaga, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo alisema baada ya tukio hilo Joseph alitupa mwili wa mke wake jirani na makaburi na yeye akajinyonga. Inadaiwa mwanaume huyo alichukua uamuzi huo kasirishwa na vitendo vya mkewe kukataa kufanya naye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Nukuu, jioni ya siku ya tukio mume alimvizia mkewe alipokuwa akienda kuchota maji kwenye bwawa ambalo linabubujika maji ya moto. Alimvamia mkewe na kumchinja. Maofisa wa polisi walipokuwa wakimsaka mtuhumiwa wa mauaji hayo, walikuta mwili wake ukining'inia kwenye kamba iliyofungwa kwenye tawi la mti akiwa amejinyonga jirani na sehemu alipomchinjia mke wake. Alisema inasadikika Joseph alimchinja mkewe saa 1 usiku Julai 14 mwaka huu katika kijiji cha Mipanga. Alisema uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha mauaji hayo ni kuwa kwa muda mrefu Dalali alikuwa akikataa kufanya tendo la ndoa na mumewe kwa sababu alizokuwa akizifahamu yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa Kamanda Kuzaga, Joseph alimshuku mkewe kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine na ndiyo maana alikuwa akikataa kufanya naye tendo la ndoa. Ndugu wa Joseph alieleza vyombo vya habari alfajiri ya Julai 15 mwaka huu, mdogo wa kijana huyo alijihimu kwenda mnadani, ndipo alipouona mwili wa kaka yake ukiwa unaning'inia kwenye kamba iliyofungwa kwenye tawi la mti akiwa amejinyonga. Nukuu, juzi tulikuwa na sherehe ya harusi ambapo pia kaka yangu Kisanabo alihudhuria. Baada ya kusherekea kwa amani kabisa, nilienda katika kijiji cha jirani cha Mabambasi, na siku iliyofuata saa 12 jioni nilipigiwa simu kuwa kaka yangu Kisanabo amejinyonga. Baada ya muda si mrefu nikaelezwa kuwa pia mkewe amechinjwa na mwili wake umekutwa ukiwa umetupwa kwenye shimo jirani na eneo la makaburi. Mtazamaji, mwisho wa kunukuu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.